Tukafanikiwa na mtoto mmoja kijana, akaniachia mtoto akiwa na wiki 2.
Hey. So ako na miaka ngapi sahi?
Akawa na miaka 2. Wakati aliacha, nilikimbia police station kuandika statement, Embakasi, Kware, Jogoo Road. Hakuna usaidizi. Nataka mwanadada kuanzia miaka 27 mwenye ako na kiu ya ndoa, watoto wawe na watoto wawili, wawe vijana ama wasichana, sijali, nitalea kama wangu, nitaongeza kwa ule wangu. Ile nahitaji kwake ni heshima, aniheshimu. Nikimwambia kitu tunaenda hivyo, na yeye akiona nikikosea ananiambia hapana, mume wangu, ningetamani tuishi hivyo. Na kabla tuishi ama kabla tufika mahali Nairobi kuna wakora, tu confirm mimi niende kwao kwa mbele ya wazazi wake na yeye afike kwetu mji wa Kapsabet, ndio tukikuja Nairobi kuishi kila mtu anajua side zote kuko aje.
Okay, enough.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kawaida yetu maze tunasema ngosa wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejionea hapa na jamangu wa power, alinibox maze, ako single anataka mtu. Unfortunately, hatujakuwa na warembo bado, tukaamua tuchape na yeye show, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ni aje?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Nelson Swahili Mideva.
Unaitwa Nelson?
Swahili.
Nelson Swahili. Wacha tutumie Nelson, si ndio? Nelson, uko na miaka ngapi?
Niko na miaka 34.
Uko na 34 years. Ehe, umetoka wapi?
Nimetoka Kapsabet, Nandi County, lakini mimi ni mkaaji wa Pipeline.
Wewe ni mkaaji wa Pipeline. Oh, wewe ni Mnandi?
Mimi ni Mluya wa Vihiga, but ni mzaliwa wa Kapsabet. Nyumbani ndio Kapsabet. Yeah.
Oh, so umezaliwa Kapsabet na nyumbani umesema?
Mimi ni mzaliwa wa Kapsabet.
Ehe.
Yeah, mimi si Mkale, mimi ni mzaliwa wa Kapsabet, mimi ni Mluya.
Wewe ni Mluya. Oh, wewe ni Mluya lakini ume nini? Si ndio? Salamia watu wa kwa nyumbani na lugha ya nyumbani bwana.
Bana vitu mwaliku. Mbe baramu.
Mbe walamu. Wewe ni Maragoli.
Yeah, Maragoli.
Ehe. Sasa bro, hebu angalia pale kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona ulini inbox?
Nilikuinbox kwa sababu nataka mtu ambayo anatambua ndoa ni nini. Mwenye ako na kiu ya ndoa. Si ule mwenye anataka kujaribu ndoa. Yeah.
Ehe, uko single unataka mtu.
Niko single, nataka mtu. Nimekaa single for 2 years. Lakini sasa nimerudi tena soko. Yeah.
So umekuwa single 2 years.
2 years, yeah.
Ehe. So umesema unakaa wapi Nairobi?
Nakaa mtaa wa Pipeline.
Unakaa mtaa wa Pipeline. Sasa Pipe unafanyanga nini?
Pipe hapo ndio nakaa, lakini nafanya kazi huko Mombasa Road. Yeah.
Oh, unafanya kazi huko side za Mombasa Road.
Yeah. Mombasa Road ndio nafanya.
So bro, hebu fanya hivi, angalia pale kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika ndio ukipata mtu asirepeat the same same mistake.
Okay, nitarudia hiyo point nimesema. Last mistake yenye ilifanyika 2 years ago, nilikuwa na mtu alikuwa na age kidogo sana ambayo tunaita mtoto wa mama. Alikuwa na miaka 21. Tukakaa naye kwa miaka 3, tukafanikiwa na mtoto mmoja kijana, akaniachia mtoto akiwa na wiki 2.
Hey.
La katika hiyo kama unaona wiki 2, Mungu akanisaidia nikamlinda, niko naye mpaka sasa Pipeline. Yeah, nilikufa kinyama na yeye, niko naye. So that's why nimerudi, huyo mtoto anahitaji mama. Na nataka mtu mwenye ako na utu wa mtoto. Nitamlea awe na watoto wawili, nitalea kama wangu. Nikuwe na watoto. Mimi sina shida na watoto. God ndio ulisha watoto, sio mimi. Yeah, without me wanaweza kula. Yeah.
So unasema ulikuwa na demu, ulikuwa umemuoa?
Yeah, nilikuwa nimemuoa. Hii tu kama
Alikuwa na miaka ngapi?
Alikuwa na miaka 21.
Alikuwa na 21. So alikuachia mtoto akiwa na
2 weeks. 2 weeks.
Hata sio nini miezi, 2 weeks.
Yeah. 2 weeks. But from all time mpaka sasa mtoto ako mzima. Nilikuwa napeleka clinic lakini sasa ako sawa. Yeah.
So ako na miaka ngapi sasa?
Ako na miaka 2.
Ako na miaka 2. Hey, pigieni Nelson makofi bwana. Unajua kulinda mtoto wa 2 weeks mpaka saa hizi ni tu we kidole, nimekupea kidole, nimekupea heshima. Sasa bro, unasema after hiyo huyo demu mnaongeanga naye?
Hapana, hatukuongea naye kabisa.
Hamuongeangi naye?
Tulimaliza time ya mwisho wakati aliacha, nilikimbia police station kuandika statement, Embakasi, Kware, Jogoo Road. Hakuna usaidizi, wakasema aende kabisa. So, tujaiongea hata sijui ako hai ama alikufa. I don't know.
So hujui penye yako. Sasa alikuwa wapi maybe?
Alikuwa kutoka Bungoma.
Alikuwa wa Bungoma.
Yeah.
Watu wa Bungoma bwana. Eh? Sasa bro, fanya hivi, angalia pale kwa kamera, ambia wasee unataka mtu anakaa aje.
Okay. Mimi naambia hivi, nataka mwanadada kuanzia miaka 27 mwenye ako na kiu ya ndoa, Kuje tuishi na yeye. Watoto wawe na watoto wawili, wawe vijana ama wasichana, sijali. Nitalea kama wangu, nitaongeza kwa ule wangu. Ile nahitaji kwake ni heshima. Aniheshimu. Nikimwambia kitu tunaenda hivyo, na yeye akiona nikikosea ananiambia hapana, mume wangu, ningetamani tuishi hivyo. Na kabla tuishi ama kabla tufika mahali Nairobi kuna wakora. Tu confirm mimi niende kwao kwa mbele ya wazazi wake na yeye afike kwetu mji wa Kapsabet, ndio tukikuja Nairobi kuishi kila mtu anajua side zote kuko aje. Ule wa kwanza tujaijua kwao, hajaijua kwetu. Tulikuwa tu watu wa mkaaji wa Pipeline na ikaisha hivyo. Hiyo ndio mistake nilifanya, lakini sitaki kurudia tena. Yeah.
Guys, mazee mnasikia venye Nelson anasema kama uko hapo nje, uko single, unataka ni connect na Nelson, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava mazee nimeona Nelson ameweza ni connect naye. Tam reach out tuone venye kunaenda. Sasa umesema ati mwenye ako na watoto na mwenye hana?
Hata mwenye hana ako sawa, lakini unajua una prefer mwenye hana kwa sababu yeye ndiye ako na uchungu wa kujua wenye mtoto ako. So akichukua huyu wangu akilea atalea kama anajua alibeba uchungu kama ule wake. So ni better wote tukiitwa wazazi tukikaa hapo itakuwa vizuri. Na sitaki akae watoto wakae nyumbani, tukae na wote hapa Nairobi. Ili tukilala unajua wote tuko hapa. Yeah.
So akiwa na watoto awalete Nairobi mkae nao.
Tukae nao tu hapa hii mtaa ya Pipeline itakuwa baraka. Tukikula kitu najua mtoto ndio hao amekula, sasa ile kuambia kwa simu amekula hiyo hapana. Kuja tukae nao hapa nitafurahia.
Na unakaa uko na utu, wewe ni pastor?
Yes. Because you say kulingana na Biblia inasema kwamba utatambua kwa maandiko yako. Acha ni accept because wewe ndio umetamka. Mimi nimekuambia na ukasema ni pastor. I am accept. Yeah, I'm a pastor.
Wewe ni pastor?
Yeah.
Wow, wewe ni pastor huku side za nini ama?
Okay, mimi ni mtu anahudumu kule kwa Njenga kusaidiana na mchungaji mwenzangu. Kuna senior pastor and then mimi juu umesema ni pastor, senior pastor sasa. Yaani mimi ni assistant pastor. So that's why I need somebody mwenye ameokoka, mwenye anajua kukaribisha wageni. Because wakati atakuja hata awe na miaka hiyo 27 atakuwa mzazi wa wale watu ambao watakuja kwa nyumba. Sitaki wakuja kwa nyumba kama ni maji anasema karibuni hapa kwa mchungaji tunakunywa hata kama ni ile maji, ana accept. Sio tu ule mtu mwenye atafunga balcony anasema sitaki watu. Yeah. Ule mtu ambaye anajua Mungu ni nani. Hata kama hajui Mungu sahi kupitia kwangu ataokoka. Lakini ile natafuta kwake bora hawe na heshima. Hii ingine nini kupitia kwangu ataokoka ama kupitia kwangu apotee. Yeah.
Wow. Guys, mazee ni kumoto, subscribe. Hapo ndo tunasemanga ni kumoto. Ehe. Guys, mazee mmesikia venye Nelson anasema kama hapa ni YouTube, subscribe, kama ni Facebook, follow, kama ni TikTok, follow mazee. Thanks for watching. Tunawapenda sana.
Kabila.
Ehe, usikate. Ehe.
Kabila Kisii hapana. Yeah, Kisii.
Unaogopa wa Kisii?
So, okay, naongea kulingana na evidence nimeonea hapa. I am evangelism Kisii County, Kisii Nyamira. Naongea from evidence, Kisii hapana. Niko na sababu zake. Mluya Bungoma sitaki. I cancel. Vihiga, Kakamega, hizo kabila zingine niko okay nazo. But hizo tribe mbili no.
So unasema Mkisii is a no go zone, alafu wa Bungoma ni kama ule wenye alikufanyia ni wa Bungoma.
Especially Jaluo ni Kilinilamba huko Bungoma hapo hapana.
Unasema Bungoma kilikuramba.
Kiliniramba huko. Bungoma hapana. Hiyo Maragoli, Kisii, hizi kabila zingine niko sawa nazo. Yeah. Hata we Turkana ni sawa. Yeah. But hizo zingine nilikataa. Why? Because watu watauliza swali, you are a pastor na unakataa. Katika kitabu cha Yeremia, hata Yeremia mwenyewe aliambia msioe katika hawa watu. So it is ni kitu ambayo inakubalika. Ukienda kwa Biblia kuna wale wanakatazwa, wana Israeli wasioe wapi? Kabila fulani. So there is another tribe huwezi accept kuoa. Inafaa tu mwenyewe usimame useme mwambie Mungu sitaki hii kabila. Hizo mbili no. Yeah, hiyo mbili wasinifollow, lakini hao wengine Kamba, Kikuyu, Meru, it is okay. Yeah.
Unasema kuna kwa Biblia, Wakisii wako kwa Biblia.
No.
Kuna ile tribe ilikuwa ni
Okay. Kuna, okay, my friend, Mwanzo 24 verse 8. Even Abraham alikuwa servant of God, but akamwambia enda kwanza penye nilizaliwa ukatole mwanangu mke. Kwani nchi alikuwa wanawake hawakuwa? Lakini unaona yeye ni king pale lakini akakaa. So there is tribe nakataa. Yeah. Kisii, okay, why nakataa Kisii? Naweza explain. Kelele. Unaona, utapata kwa plot kelele imejaa, na mimi ni mtu sipendi kelele, tafadhali mimi na kelele hiyo hapana. Bungoma mostly Hapa Nairobi watu ambao wanaharibia Waluhya jina first time ni Waluhya Bungoma. Yeah, ndio wanaharibia Waluhya jina. Si ati naongea kwa sababu nimeona Nairobi. I preach in Bungoma, Bungoma yote. Kuna tabia moja yenye siongelei kwa Mluhya mmoja mwenye niliona hapa mashambani. Nimeona huko Tongareni penye unasikianga Yesu Tongani whatever, nimehubiri huko.
Ulienda so sema hizo places ulienda kakuramba. So like yani uliona hizo madalili.
Ah, no, haikuramba. Mimi niliona nikasema no. Ukambani I'm okay. Kikuyu I'm okay. Sina shida na Kikuyu. Sina shida na Wakamba, Meru ati whatever. Yeye ingine niko sawa. Mwenye atajitokeza Turkana niko sawa. Maragoli wa kwangu ni sawa. Yeah.
Ehe. Guys, mazee mnasikia venye Nelson anasema, kama hapa ni YouTube subscribe, kama ni Facebook follow, kama ni TikTok follow mazee. Thanks for watching. Tunawapenda sana.